Oya Mfinanga, mimi kuna kitu nataka unisaidie mwanangu. Mimi kuna mke wa mwanajeshi alinipa kazi ya kabati. Afu mimi ile hela nimekula. Afu na mbaya zaidi sasa, wapo mbele hapo wananisubiri mbele ya nyumba yangu. Yaani mimi nimekuja huku nyuma kukupigia wewe, nimewadanganya kwamba nimekuja kuwazima simu. Sasa mimi kuna kitu nataka unisaidie. Mimi nitaenda pale nitakupigia simu wewe. Wewe ndo fundi mkuu, ndo unafunguo. Utasema umesafiri upo Morogoro. Na kabati limeshaisha kila kitu mwanangu, naomba unisaidie, fanya hivyo ndugu yangu.
Sasa Mtipe, mwanajeshi wewe unajua mwanangu.
Ah, angalia nini mwanangu, mimi mwenyewe nilibanwa tu niko tesi, unajua mazingira yetu ndugu yangu, fanya hivyo ndugu yangu, nitakupoza.
Okay sawa, kapige simu.
Na utakuwa umecheza kama Pele mwanangu. Tena dakika 90 bila kadi ya njano, bila kadi nyekundu. Samanini, najua nimewachelewesha. Na kitu ambacho kimefanya niwacheleweshe, yule dada ambaye nimeweka simu yangu chaji pale alikuwa ametoka. Kwa hiyo kanilazimu nimsubiri. Ila akijaribika kitu, ila kitu ambacho kimenikwamisha chingine, njiani nilivyokuwa narudi nikajaribu kumpigia yule fundi mwenzangu, salio limeniishia. Hiyo ndo mbaya kabisa.
Taja namba.
Namba 06 58 42 17 25 mwisho.
Inaita. Weka loudspeaker.
Loud. Oya fundi.
Niambie Mtipe.
Ah, wewe unazingua unaondoka na funguo, mimi nadaiwa kazi za watu kibao, unarudi lini kutoka Morogoro?
Mimi mbona nisharudi?
Ah, acha masiala bwana. Umerudi wapi? Hebu kuwa serious basi.
Bwana wewe, mimi nisharudi, nipo ofisini. Kama na kazi za watu njoo wape kazi zao.
Ah, ndugu yangu, mbona unaenda tofauti na makubaliano?
Makubaliano gani Mtipe? Mimi nipo ofisini tayari. Kama na kazi za watu ndugu yangu, njoo wape kazi zao, mbona kwa hivyo Mtipe?
Ah. Kumbe fundi mwenzio kasharudi eh? Mume wangu, mimi leo nataka kabati langu. Tunatoka naye huyu mguu wake mguu wetu mpaka ofisini kwao. Mimi siwezi kukubali.
Ongoza njia. Twende, tangulia.
Kupiga banzi.
Kakimbia. Nitamkamata tu.
Allah! Allah!
Tuondoke.
Allah! Wewe vipi? Vipi nini uelewi au? Yaani mimi nimekupanga jambo mwanangu, nisaidie kama mwanangu, dakika za mwisho unanigeuka. Hasa kama ulikuwa uwezo usingeniambia, eh? Ningemtafuta mtu mwingine. Hasa cheki umenigeuka unanizalilisha sasa. Eh? Pigo gani hizo mwanangu, unajua tunahusiana hizo mambo sio ujue.
Hivi Mtipe una akili kweli? Kwa hiyo tegemea mimi niingie kwenye jengo ambalo mimi sihusiki. Unashindwa kumbuka kama ni mwanajeshi yule?
Sasa ungenipanga kama unajua mwanajeshi ungenipanga mimi ningemtafuta hata mtu mwingine kuliko unavyonifanyia mwanangu. Hizo pigo ulizoleta sizo mwanangu. Pigo ulizoleta sizo kabisa.
Oya, sikia Mtipe, mimi ujinga siwezi kufanya. Dini yenyewe haijaniruhusu mimi nifanye hivyo.
Ah, kwa hiyo mimi ulivyonikubalia ulikuwa unaning'onga, si ndio? He, usimtafute mchawi wako nani?
Umesemaje?
Asimtafute mchawi wake nani?
Allah! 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 Asmani, wewe nani kani hapo?
Nilikwambia usimtafute mchawi wako.
Jamani, kayakanyaga midinga.